Yaani upepo saizi upepo umekuwa mkali sana. Yaani upepo kwa Uarabuni umekuwa ni mkali, upepo umekuwa una fujo, upepo unakuja na vumbi, upepo huu una baridi, upepo huu una maradhi, una magonjwa mengi. Yaani Mungu tu atusaidie. Upepo umekuwa ni mtihani sana. Na umedumu kwa muda mrefu. Mimi ninachotaka kuwaambia tu ni kwamba mchukue angalizo sana kwa wafanyakazi wote ambao mnaishi kwenye majumba ya mageti ya kusukuma na mikono. Mageti yenu yanakuwa sio yale ya remote. Kuna baadhi ambao mageti yao yanakuwa ni ya remote. Bosi akitoka anafungua geti lake mwenyewe, akiingia anafungua geti lake mwenyewe. Kwa hiyo hao wanakuwa hawana matatizo sana, wanakuwa usalama wao kidogo uko vizuri kulikoni hawa wengine ambao wanakuwa na mageti ya kusukuma na milango. Hawa ambao wenye mageti ya kusukuma na milango wana changamoto ya kusukuma na mikono, sorry. Hawa wenye mageti ya kusukuma na mikono changamoto ni moja. Haya mageti yanakuwaga mengine, nyumba nyingine zimeshazeeka na mageti yanakuwa ni ya muda mrefu, vyuma vimeshalika, yani kutu imeshakula lile geti. Kwa ukija kuchanganya na huu upepo, geti linakuwa halina ule umakini, halina ule standard ambao unatakiwa. Kwa sasa wakati unafungua lile geti, ndugu yangu, jaribu kuwa makini sana na uangalizi. Na wakati unafungua lile geti, usifungue geti kwa kulikumbatia. Yaani usifungue geti ukiwa katikati ya mlango. Sijui mnanielewa? Geti usilifungue ukiwa umelikumbatia, umelishikilia. Yaani wewe umeshika huku, umeshika na huku, sasa wewe unasukuma lile geti, alafu wewe upo umelikumbatia na wewe upo katikati. Ndugu yangu, utakufa siku si zako, utapata ulemavu ambao hukutarajiwa. Lile geti wakati unafungua siku zote na wakati wote, sio huu wakati wa upepo tu, hakikisha unakuwa mwanzo wa mlango. Yaani linapoanzia lile komeo la mlango, wewe hakikisha wewe unalisukuma. Yaani mkono wako ukae katikati ya mlango. Yaani mkono wako ushike lile geti huku linapoanzia kitasa, lile kwa huku kwenye komeo. Hakikisha ndo mkono wako unakoshika, wewe mwingine unashika geti, unasukuma. Na unavosukuma, hakikisha mguu wako mmoja uko nje, mmoja uko ndani. Yaani unapata hiyo balance kwamba wewe unasimama katikati, kwamba lile ule mfereji ule wa geti linakopita, wewe simama hapa katikati ya ule mfereji. Sasa wewe sukuma lile geti, kama linaenda ni la kufungua kwenda kushoto, lisukume liende huko kwa kushoto. Kama la kusukuma kwenda kulia, lisukume liende huko kwa kulia. Yaani usikubali kufungua geti ukiwa umelikumbatia. Hiyo ni hatari sana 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 sana. Watu wengi wanaangukiwa na mageti, watu wengi wanapata ulemavu, watu wengi wanaachwa mahospitalini na mabosi kwa sababu ushapata tatizo. Yeye hana muda na wewe. Mwarabu sio ndugu yako. Mwarabu anakuthamini ukiwa unamfanyia kazi zake vizuri. Mwarabu anakuthamini ukiwa hujapata tatizo. Lakini ukishapata tatizo, wewe atakuchukua tu hapa, huduma ya kwanza utaenda kuipata huko hospitali, umetoka huko na matatizo ni wewe mwenyewe, umekufa tena, hiyo yeye kwake haimshughulishi. Wewe sasa ndio utakavyojua. Kwa tuwe makini sana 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 sisi ambao tuna mageti ya kufungua na mikono. Ikiwe ni kipindi hichi cha upepo, ikiwe ni kipindi sio cha upepo. Na wakati unafungua lile geti pia vile vile, hakikisha likishafika mwisho, hakikisha wewe wakati wa kuondoka pale getini huondoki ukiwa, yani lile geti ukiwa umelipa mgongo, yani lipo mgongoni kwako. Hapana. Wewe unapofungua lile geti, unapomaliza kulifungua, simama kwanza, Na ndio utaratibu. Dereva akishaingiza gari, wewe ukalifunga tena lile geti, na wakati wa kufunga ni vile vile ulivyolifungua. Yaani ulivyofungua na ndio utakavyofunga kwa mfumo ule ule wa kwenda kukaa mwanzo wa geti na sio katikati ya geti. Mwanzo linakoanzia kuja huku ndio utakako kwenda kukaa wewe, ndio ulisukume lile geti. Sasa ukishamaliza kulisukuma lile geti ukalifunga, ukakesha geti lako umefunga. Sasa muda wa kuondoka wewe sasa usiondokee pale katikati ya mlango. Piga hatua moja au mbili kule geti lilikokomea, ondokea usawa ule kuendelea na shughuli zako. Kwa sababu wewe ukishalifunga lile geti ukaondokea pale pale katikati ya geti ulikofungia na huu upepo, lile geti linaweza likakurudia. Yaani umeshalifungua kwa ustaarabu vizuri, umemalizana nalo, na umeshalifunga vizuri, umemalizana nalo. Muda wa sasa wewe kuondoka sasa, usilipe mgongo, yana tabia ya kuanguka. Kwa sasa ukilipa lile geti mgongo, ndio linapokuja kukuangukia kinyuma nyuma. Na mageti yalivyokuwa mazito ndugu yangu, ukitoka hapo uti wa mgongo sio wako. Ukitoka hapo shoga yangu ukiwa mzima, basi lazima tu kuna ulemavu utaupata ambao sio wa kutarajia. Na vile vile kuna vitu vingine vya kuchukua umakini, kwa sababu unaweza ukasema labda ni siku yako tu ilikuwa imeandikwa, kuna vitu vingine sijui nini. Hapana, kuna vitu vingine unachukua uchukue tahadhari wewe mwenyewe. Kuna vitu vingine usiviruhusu vikafanyika kwa uzembe wako wewe mwenyewe, kwa kutokuelewa wewe mwenyewe. Unaweza ukasema bwana, vilikuwa vimeandikwa, kifo hakikimbiliki tu. Sawa, kifo hakikimbiliki, lakini uwe makini pia kwenye kazi zako, uchukue tahadhari kwenye kazi zako. Kuna vitu vingine havitakiwi kutokea tu ili mradi tu vimetokea kwa uzembe. Kwa jamani, tuweni makini na mageti. Mageti yanaumiza watu, mageti yanavunja watu miguu, mageti yanavunja watu uti wa mgongo, wengine wanavunjika viuno, wengine maskini Mungu wanakufa hapo hapo. Kuna dada mmoja aliangukiwa na geti. Kaangukiwa na geti yeye na mtoto wa bosi. Ilikuwa ni mtihani, ilikuwa ni mtihani, ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo tuwe makini kwa ambao tunafanya kazi kwenye nyumba ambazo zinakuwa zina mageti ya kufungua.